Kama ambavyo Tanzania imekuwa ikiwakilishwa na mlima Kilimanjaro, vivyo hivyo ukuta huu mkuu umekuwa alama ya China. Ni moja kati ya vitu vinavyovutia maelfu ya watalii kwenda kuutazama kila mwaka. Kinachovutia kuhusu ukuta huu ni jinsi ulivyo mrefu, lakini pia umri wake tangu kujengwa kwake. Sasa inawezekana nisiwe na uwezo wa kukupeleka China ili ukautazame ukuta huu unaofahamika zaidi kama The Great Wall of China, lakini nina uwezo wa kukuletea historia ya ukuta huu kuanzia kujengwa kwake, matumizi, mpaka kinachoendelea hivi sasa. Na kwa moyo wa dhati kabisa nimshukuru mtazamaji wangu Kim Kipingu, kwani amekuwa akinikumbusha kutengeneza video hii kila mara. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, au yawezekana unatazama lakini bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kinachowavutia wengi kuhusu ukuta huu si namna unavyoonekana pekee, bali historia iliyo nyuma ya ukuta huu, kwani ukuta huu ni moja ya vitu vinavyoelezea maisha ya watu wa kale sana na namna walivyokuwa wakifanya ujenzi katika namna ya kushangaza. Hivyo ili kuelewa zaidi kuhusu ukuta huu uliopo China kaskazini, ni lazima turudi nyuma katika karne ya tatu kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ambapo ukuta huu wenye urefu wa maili 13,000 ulijengwa kuzunguka eneo kubwa la China ambalo kabla lilikuwa limegawanyika katika tawala mbalimbali. Ukuta huu haukujengwa mara moja. Watawala mbalimbali katika vipindi vyao walijenga kwa namna na maeneo mbalimbali ili kuzunguka himaya zao. Na hata hivyo, licha ya kuwa hivi sasa bado ukuta huu unaonekana mrefu sana, kuna sehemu kubwa sana ya ukuta imebomoka na kutoweka kabisa kutokana na mamia ya miaka kupita. Ujenzi wa ukuta huu ulianza mapema kabisa katika utawala unaofahamika kama Qin Dynasty, chini ya mtawala Qin Shi Huang, ambaye ni mtawala wa kwanza wa Uchina iliyounganika kama utawala mmoja, na hiyo ilikuwa ni miaka 220 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kabla ya kuungana kwa sehemu kubwa ya China na kwa utawala mmoja ambao ulifahamika kama Qin Dynasty, China ilikuwa imegawanyika katika himaya mbalimbali ambazo zilikuwa zikijitegemea, lakini hata baada ya sehemu kubwa kuungana, kuna baadhi ya maeneo hawakuungana, hivyo kukatokea uadui uliokuwa unasababisha watu wa utawala wa Qin kuvamiwa mara kwa mara na watu waliofahamika kama Barbarians. Kabla ya kuunganika, himaya zilizokuwepo zilikuwa zimejizungushia wigo wao ili kujitenga, lakini zilipokuja kuungana ndipo mtawala Qin Shi Huang akaagiza ngome hizo kuvunja kuta zake na ukuta mmoja ujengwe ili kulizunguka eneo lote na kuwa kama ulinzi dhidi ya Barbarians. Lakini kama nilivyokueleza awali kuwa ujenzi huu ulianza tu na Qin Dynasty, lakini hawakumaliza kazi nzima. Tawala zilizofuata ziliendelea na ujenzi katika maeneo mbalimbali waliona yanafaa zaidi. Ujenzi huu haukuwa kitu kidogo, ilikuwa ni project iliyohitaji watu wengi sana, na inadaiwa kuwa ujenzi huu ulisimamiwa na moja ya majenerali maarufu sana katika historia ya China aliitwa Meng Tian, ambaye alikuwa akitumia wahalifu, wanajeshi na raia wa kawaida kama wajenzi. Na idadi kamili ya watu waliojenga ukuta huo haielezeki, japokuwa inaeleweka kuwa ni maelfu ya watu walihusika, kwani maandishi mbalimbali ya kuhusu ukuta huu yanadai kuwa takribani watu 400,000 walifariki dunia wakati wakijenga ukuta huo, na inadaiwa watu wengi waliofariki walikuwa wakizikwa katikati ya ukuta huo ambao ulikuwa ukijengwa kwa kutumia mawe kutoka milimani, na katika maeneo mengine mawe makubwa yaliwekwa na ukuta ukawa mrefu zaidi kutokana na umuhimu wa ulinzi katika eneo hilo, kwani maeneo mengine yalikuwa ni maeneo ambayo wahalifu wamezoea kuyatumia. Lakini kubwa zaidi, kulikuwa na minara ya walinzi ikiwekwa kila baada ya umbali fulani kuhakikisha kuna kuwa na walinzi kuangalia nini kinaendelea upande wa pili. Wakati hayo yakiendelea, mtawala Qin Shi Huang alifariki dunia na utawala wake ukaanguka, ujenzi nao ukasimama, na katika kipindi hicho sehemu nyingi za kuta ziliharibika. Kukatokea tawala nyingine nyingi ambazo zilianguka pia, na maeneo mengi sasa yalikuwa chini ya tawala za makabila mbalimbali ambayo yalianza kufanya marekebisho ukuta ili kujilinda. Kulikuwa na ufalme wa kabila la Bei, wao waliweza kujenga ukuta kwa umbali wa maili 900, na baada ya utawala huu ulikuja utawala mwingine ambao uliitwa utawala wa Sui, ambao nao ukafa, Na ukaibuka utawala mwingine uliofahamika kama Tang Dynasty, utawala ambao ulipata nguvu ya kijeshi na ukayapiga makabila mengine yaliyokuwa yakifanya uvamizi. Hivyo ukuta ukawa hauna maana tena kama sehemu ya ulinzi, hivyo ujenzi ukasimama. Baada ya kupita watawala kadhaa, mwaka 1206 mpaka mwaka 1368 kuliibuka utawala wenye nguvu sana uliofahamika kama Yuan Dynasty, maarufu kama Mongol Dynasty, ambao ulikuwa chini ya moja ya watu maarufu sana katika masuala ya utawala na vita nchini China, aliyefahamika kwa jina la Genghis Khan. Genghis na utawala wa Mongol waliweza kujitanua kiasi cha kuchukua sehemu kubwa ya eneo hilo katika pande zote mbili za ukuta. Utawala huu uliweza kuchukua mpaka sehemu ya Ulaya. Hivyo hakukuwa na umuhimu wa ukuta katika suala la ulinzi, kwani wao walikuwa na nguvu sana. Hivyo waliendelea kuuboresha ukuta huo wakiwa wanautumia kama kizuizi cha wafanyabiashara kuingia na kutoka katika maeneo yao. Sehemu kubwa ya ukuta tunayoiona hivi leo ilikuja kujengwa kuanzia mwaka 1368 mpaka mwaka 1644 chini ya utawala wa Ming, ambao pia kama ilivyokuwa katika utawala wa Mongol, watawala wake wa mwanzo hawakuwa na shida ya kujenga ukuta huu kama ulinzi, bali kama mageti ya kibiashara. Na kwa kuwa utawala huu ulikuta baadhi ya mifumo ya utawala wa Mongol, basi kulitokea mafanikio makubwa sana na utajiri wa kutosha, jambo lililosababisha waanze ujenzi mkubwa, ikiwemo ujenzi na marekebisho ya ukuta huo. Na ni katika utawala huu ndipo kiongozi wao aitwaye Yongle akatangaza Beijing kuwa mji mkuu wa China. Moja kati ya vitu tawala za zamani zilikuwa zinavipenda ni kutanua mipaka yake. Hivyo baada ya utawala huu wa Ming kuanza kujitanua, walianza tena kutazama ukuta kama moja ya kifaa cha ulinzi. Hivyo wakaanza kuujenga kwa kasi na waliujenga kwa ukubwa na ubora kuliko awali. Lakini licha ya yote walioyafanya, katikati ya karne ya 17 kuna watu kutoka Manchuria Kusini waliokuwa wanafahamika kama Manchu walivuka ukuta huo na kuingia Beijing, ambako walisababisha utawala wa Ming kuangushwa na wakausimamisha utawala wa Qing Dynasty ambao nao ulikuja kuanguka baadaye. Kutokana na kutokuwa na matumizi kwa miaka mingi, ukuta huo ulianza kuchakaa na kuanguka katika maeneo mengi. Hivyo miaka 1950 serikali ya China ilifanya marekebisho katika maeneo muhimu ya ukuta huo, na hivi sasa umekuwa ukivutia maelfu ya watalii kote duniani. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.